Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kule na vituo vyake vya afya. Nikamwona kumbe Silinde ameutambua ukweli. Lakini ninachotaka kusema, kila mbunge aliyepo hapa, awe wa chama tawala, wawe wa vyama vile vingine vya upinzani, kila mmoja wao alitimiza wajibu wake kwa ajili ya taifa hili. Tumelijenga taifa letu, tumeijenga Tanzania. Mafanikio yaliyopatikana ni kwa sababu kila mmoja, wakiwepo wa Tanzania tunaoongoza, walitimiza wajibu wao. Tukaendelee kuisimamia Tanzania yetu. Mafanikio haya tumeyapata sisi wote. Mimi ni kiongozi wenu, lakini ninaamini mafanikio haya yamepatikana kwa sababu Watanzania wameyafanya yote. Ninarudia tena kumshukuru Mungu kwa kuendelea kuiweka nchi yetu kuwa tulivu, yenye amani na yenye maendeleo makubwa ambayo hayana mfano wake. Tukaendelee kujenga uzalendo wetu ili kipindi hiki cha uchaguzi kikaishe salama, tukiwa bado tunaupeleka Utanzania wetu mbele. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa bunge hili linavunjwa rasmi na tarehe itatangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali. Niwatakie mafanikio mema, na nataka niwahakikishie zile t-shirt zenu zilianza kuingia saa 8 za usiku. Kwa kila mmoja kwa ajili ya haki na kuzingatia sheria za nchi yetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Zanzibar ndugu Makungu, wenye viti wa bunge hapa ambao mmefanya kazi nzuri, Waheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wastaafu wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, na wote waliomo kwenye ukumbi huu, na Watanzania wote wanaonisikiliza, kwa heshima kubwa nimefurahi sana kwa kupata nafasi hii. Nitaikumbuka katika maisha yangu, na kwa unyenyekevu mkubwa napenda niseme, ndugu zangu, ninawapenda sana. Na kwa hili basi nasema Mungu libariki bunge la Tanzania. Mungu wabariki wabunge wote. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.